السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. معاشر المسلمين عباد الله، يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما: أي كونوا مع النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. والصدق هو قول الحق ومطابقة الكلام للواقع، وهو من أحسن الأخلاق في الإسلام التي ينبغي للمسلم أن يتحلى بها في حياته اليومية. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam juu ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tausiana kumcha Allah jalla fi ula fi hadhihi al-lahadhat, fa innahu qad faza al-muttaqun. Anasema Allah tabaraka wa taala katika maneno yake matukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwogopa. Wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli, jiungeni muwe pamoja na wakweli mbele ya Allah tabaraka wa taala, waliokuwa wakweli fi imanihim, katika imani zao, wa aqwalihim wa af'alihim wa ahwalihim, waliokuwa wakweli katika imani zao na maneno yao na matendo yao na hali zao zote katika maisha yao yote. Hii ni amri Allah tabaraka wa taala anatuamrisha sisi waja wake waumini Tumche yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tujipambe na sifa ya ukweli katika maneno yetu, katika vitendo vyetu, katika imani zetu na hali zetu zote za kimaisha. Tujipambe na ukweli ili tuwe pamoja na wakweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hawa wakweli ambao Allah tabaraka wa taala anatutaka sisi waumini tuungane nao ni watu gani hao? Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu asema hawa wakweli anaokusudia hapa Allah tabaraka wa taala ana maana ya kwamba kunu ma'an nabii, mcheni Allah tabaraka wa taala na muwe pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, na masahaba zake, ambao hawa ndio waliokuwa wa kweli katika imani zao na maneno yao, kadhalika na vitendo vyao. Na Allah tabaraka wa taala ikawa ni sababu ya waja hawa kupata saada na salama mbele ya Allah jalla fi ula. Na ukweli, ndugu zangu katika imani, huwa qaulul haq, ni mtu kusema haki, ni mtu kusema maneno ya sawa. Wa mutabaqatu lkalami lilwaqi', kuhakikisha mtu unapozungumza maneno yako yanaenda sambamba na uhalisia ulivyo. Hii ndio maana ya ukweli. Unaposema maneno uhakikishe maneno yako yanakwenda sambamba na uhalisia ulivyo, maneno yako yaende sambamba na matendo yako. Hii ndiyo maana ya ukweli. Na kusema ukweli ni katika tabia njema, ni katika tabia mzuri ambazo zapendeka zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, ambazo yatakikana Muislamu ajipambe nazo. Tabia hii ya kusema ukweli ni tabia ambayo Allah yuwaipenda. Muislamu yatakikana ajipambe na sifa ya kusema ukweli katika maisha yake ya kila siku, laila wa nahara, usiku na mchana. Muislamu yatakikana awe ni mkweli. Walisidqi maratibun, na ukweli una mipangilio. Ukweli una mipangilio yake na daraja zake. Faminha as-sidqu ma'a Allah, martaba ya kwanza ya ukweli ni mtu kuwa mkweli kwa Allah tabaraka wa taala. Yatakikana Muislamu uwe ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ويكون ذلك بإخلاص النية لله عز وجل في الإيمان والطاعات والأخلاق. Na imani Muislamu ili ahesabike ni mkweli kwa Allah tabaraka wa taala ni vile atakavyokuwa ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika imani yake, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake, kuitakasa nia yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala katika imani yake, kadhalika katika matendo yake ya kheri, kumtakasia Allah tabaraka wa taala ibada zake, kumwabudu Allah pekee bila kumshirikisha. Kadhalika Muislamu kuwa ni mkweli fi akhlaqihi, katika tabia zake. Hii ndio maana as-sidqu ma Allah kama wanavyosema ahlul ilmi. Na hii ni martaba ya kwanza, as-sidqu ma Allah, kuwa mkweli kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiazimia kumwabudu Allah tabaraka wa taala, muabudie yeye peke yake bila kumshirikisha. Huu ndio ukweli katika imani yako. Walmartabatu thaniya as-sidqu ma'a an-nafs, na martaba ya pili ni mtu kuwa mkweli kwa nafsi yake.
Yatakikana Muislamu uwe ni mkweli kwa nafsi yako. Wayakunu dhalika bimutabaqati alkalami lilamal, kuhakikisha Muislamu au mwanadamu ahesabike ya kwamba ni mkweli kwa nafsi yake ni pale ambapo maneno yake yatakwenda sambamba na matendo yake. Utakapokuwa unasema yale maneno yakaenda sawa na vitendo vyako, basi wewe ni mkweli kwa nafsi yako. Haitakikani kwa Muislamu an yakhdia nafsahu, aifanyie hadaa nafsi yake, akaipoteza nafsi yake na kuipumbaza nafsi yake na akaiangamiza nafsi yake kwa kusema uongo. Muislamu yatakikana awe ni mkweli kwa nafsi yake, maneno yake yaende sambamba na vitendo vyake. Watajannubu alkadhibi walkhidai walghish, na kujiweka mbali na kusema uongo na hadaa, kuihadaa nafsi yako, kadhalika na kuighishi nafsi yako, kuiangamiza nafsi yako kwa kusema uongo. Hii ni martaba ya pili, as-sidqu ma'a an-nafs, kuwa mkweli kwa nafsi yako. Walmartabatu thalitha, na martaba ya tatu wanasema ulama, as-sidqu ma'a al-akharin au as-sidqu ma'a an-nasi, kuwa mkweli kwa watu. Wayakunu dhalika bilqawli walfi'l, watajannubu al-kadhib walkhidaa walghishi fi almuamalat wa ghayriha, kuwa mkweli kwa watu ili Muislamu au mwanadamu ahesabike ya kwamba ni mkweli kwa watu ni pale ambapo maneno yake yataenda sambamba na matendo yake, pindi anapokuwa anaongea na watu, pindi anapokuwa anaamiliana na watu, basi maneno anayowaambia yaende sambamba na matendo yake. Kadhalika awe ni mwenye kujiepusha kusema uongo, kuwadanganya watu katika vitendo vyake, kadhalika na maneno yake. Kadhalika ajiepushe na kuwafanyia hadaa wanadamu wenzake, kadhalika ajiepushe na kuwafanyia ghishi wanadamu wenzake katika miamalati na mambo mengine ya kimaisha. Haitakikani Muislamu kuwafanyia hadaa, kadhalika na kuwafanyia ghishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika miamalati, katika mambo ya kijamii, mambo ya kimiamala kama vile biashara na mfano wake. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui hilo. Ndio maana leo hii imekuwa kusema uongo ni jambo la kawaida katika miamala, imekuwa ni jambo la kawaida, bali imefikia hatua katika miamala, hasa katika biashara. Yani mtu mfanyabiashara kama hajasema uongo, basi anaona hawezi kuendelea, hawezi kuuza biashara yake mpaka aseme uongo ndipo aweze kuuza bidhaa yake. Na anaona ya kwamba akisema ukweli hawezi kufanikiwa na hawezi kuuza biashara yake. Huu ndio uhalisia wa mazingira ya baadhi ya watu, na haya ndio maisha ya wengi katika wanadamu, kwamba bila kusema uongo hawezi kuendelea, bila kusema uongo hawezi kuuza bidhaa yake. Sasa hii ni dhima na ni hatari kubwa katika maisha ya Muislamu. Muislamu yatakikana awe ni mkweli katika miamala anavyoamiliana na watu, katika biashara kuwa mkweli katika bidhaa yako. Ukimsifia mteja bidhaa yako, hakikisha zile sifa ambazo unamsifia mteja wako basi ziwe zinapatikana katika bidhaa hiyo. Huo ndio ukweli katika muamala. Na usimwambie mteja ya kwamba hii bidhaa unavyoiona nje ilivyo, basi ndani yake ndio uhalisia wake, ndani ndio iko hivyo hivyo, hali ya kuwa wajua kabisa katika nafsi yako ya kwamba ndani ya hii bidhaa ni mbovu, imeoza, Lakini nje umeipamba inang'aa. Sasa unamdanganya mteja na yeye anadanganyika, anaghurika na ile dhahiri ya bidhaa, ule muonekano wa bidhaa ulivyokuwa mzuri kwa nje, akainunua ile bidhaa akaondoka nayo. Kwenda kufika mahala pake, anafungua ile bidhaa anakuta ni tofauti na namna ulivyomsifia. Hii ni ghish na hadaa na ni kadhib katika muamalat. Sasa sifa hii haitakikani kwa Muislamu. Muislamu yatakikana awe ni mwenye kujipamba na kusema ukweli anapoamiliana na wanadamu wenzake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, albayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wauzianao, watu wanapouziana, muuzaji na mnunuzi wanapouziana bidhaa wanakuwa katika khiari, kila mmoja ana khiari ya kuendeleza mkataba huo au kuuvunja makubaliano hayo ya biashara. Kila mmoja ana khiari ya kuvunja au kuendelea na biashara. Ma lam yatafarraqa, kwa muda ambao wako pamoja hawajaachana. Mteja yuko dukani bado hajaondoka, au hujamwandikia risiti, bado mnakubaliana bei, kila mmoja ana khiari ya kuvunja mkataba au kuendelea. Kisha akasema alayhi salam, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, basi iwapo hao wafanyabiashara wanaouziana, iwapo watakuwa ni wakweli, wakasema ukweli, yule muuzaji akasema ukweli kwamba bidhaa yangu ninavyoiona hivi ndivyo ilivyo, huo ndio uhalisia wake, na ikawa hivyo. Mtu wasema biashara hii, bidhaa hii nimeinunua shilingi 10,000, kwa hiyo nakuuzia 12,000, lakini uhalisia bidhaa hii ameinunua 8,000. Hii ni kadhib. Mal faida? Kuna faida gani ya kusema uongo kiasi hiki? Ukimwambia bidhaa hii nimeinunua 10,000, basi uwe kweli umeinunua 10,000. Na huu ni muamala ambao unakubalika kisheria. Unamuuzia mtu wa kumtajia bei ambayo umeinunua, kwa hivyo unamuonesha kwamba faida ambayo utakayoipata si zaidi ya hiyo unayomtajia. Huu ndio ukweli unaotakiwa. Wa ila basi ukimuuzia mtu usimtajie ya kwamba nimeinunua kadha, wewe kubaliana naye bei ili ujiepushe na kusema uongo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa watu watasema ukweli, wauzianao watakuwa wakweli na wakabainisha uhalisia wa bidhaa, wakaacha kuficha uhalisia wa ile bidhaa, jambo ambalo baadaye linaweza likaleta ugomvi baina yao iwapo muuzaji ataficha wasifu wa uhalisia wa bidhaa akamficha mteja, mteja baadaye akishanunua ile bidhaa akaenda kukuta ni tofauti na sifa alizoambiwa, atakuja roho juu, atakuja mbio mbio katika duka lako. Hebu jiangalie na tathmini, atakaporudisha hiyo bidhaa utaipokea? Kwa sababu ndio uhalisia wako ulivyo, lakini ulimdanganya, ndio maana akainunua. Basi anapoirejesha ukubali kuichukua bidhaa yako na umrudishie pesa yake. Huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli, kuonesha kwamba umekubaliana na mazingira na uhalisia wa bidhaa yako. Lakini utakapokataa, fahamu ya kwamba wamdhulumu na unaidhulumu nafsi yako, na ujue ya kwamba huu ni muamala uliokuwa mbaya baina yako wewe na ndugu yako Muislamu au ndugu yako mnunuzi, hata kama si Muislamu. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatubainishia katika maneno yake haya ya kwamba iwapo wauzianao watakuwa ni wakweli, Wakabainisha uhalisia wa bidhaa zao bila kuficha. Burika lahuma fi bai'ihima, watabarikiwa katika biashara hiyo. Allah tabaraka wa taala atatia baraka zake katika hiyo biashara yako. Kuwa mkweli, Allah tabaraka wa taala azidishe baraka zake katika bidhaa zako na umri wako na familia yako na maisha yako yote kwa ujumla. Najiepushe na uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika kumalizia hadithi, wa in katama, na iwapo watu hao wataficha, wakaficha uhalisia wa bidhaa ilivyo, muuzaji akamdanganya mnunuzi kwa kumsifia sifa ambazo bidhaa yake haina, wakadhaba, na wakawa waongo, wakasema uongo katika ile kupeana habari na kusifiana zile bidhaa. Muuzaji akasema uongo au mnunuzi naye akasema uongo, akawa yuwajisifia tofauti na wasifu ambao ndio uhalisia wake. Mtu anaweza akamwambia muuzaji mathalan, katika sura nyepesi ya uongo ambao wanunuzi huwa wanautumia, mtu anakwenda dukani anataka bidhaa, anamwambia yule muuzaji, anamwambia nauza shilingi 15,000. Mnunuzi anasema hapa nilipo mimi sina isipokuwa 5,000, hali ya kuwa mfukoni mwake ana 100,000, ana 50,000, ana 20,000. Kadhib, anakusudia kusema uongo, alimradi yule muuzaji amwonee huruma aweze kumuuzia kwa shilingi 5,000. Sasa huu ni mchezo ambao upo hapa mjini, na ndio maana nikaona sehemu hii nisimame kidogo ili tuweze kuhabarishana na Waislamu, tujitahidi kubadilika kidogo ili tupate saada mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hebu tubadilike, tubadilishe mifumo ya maisha yetu. Wafanyabiashara, na tunaposema wafanyabiashara sawasawa ni biashara kubwa au wafanyabiashara wadogo wadogo, kadhalika mnunuzi yoyote, sawasawa unaenda dukani kununua bidhaa iliyokuwa ndogo au bidhaa kubwa, unahesabika wewe ni mnunuzi au muuzaji. Hebu kuwa mkweli katika maneno yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iwapo watasema uongo na wakaacha kubainisha uhalisia wa bidhaa ulivyo, muhiqat barakatu bai'ihima, itaondoshwa baraka ya biashara yao. Allah tabaraka wa taala ataondoa baraka zake katika hiyo biashara. Huo muamala wenu hautakuwa na baraka. Kwa wewe muuzaji, hata kama utauza kwa pesa nyingi kwa kusema uongo, basi fahamu ya kwamba hautafanikiwa, hautapiga hatua, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameondosha baraka katika biashara hiyo kwa sababu ya kusema kwako uongo. Kadhalika wewe mnunuzi, iwapo utasema uongo kumdanganya yule muuzaji akakuuzia kwa vile ulivyomwambia hali ya kuwa ni uongo, fahamu ya kwamba hiyo bidhaa ukiichukua kwa dhulma na kwa sababu umesema uongo, umetumia uongo ili uweze kupata kitu, fahamu ya kwamba hautapata baraka za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kuwa wa kweli, tujipambe na sifa ya ukweli katika maisha yetu yote ya kila siku, ili tupate saada na salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea faida nyingi za kusema ukweli na kujiepusha na uongo. Miongoni mwa faida za kusema ukweli na kujiepusha na uongo, annahu sababu najati minan nari, ni sababu ya kusalimika na kuokoka na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alaikum bisidq, ni juu yenu Waislamu, ni juu yenu wanadamu kujilazimisha na kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, Kwani kusema ukweli kunamfanya mtu kuwa ni mwema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na uwema, mtu kuwa mwema ni sababu ya yeye kuingia peponi. Hii ni faida ya kusema ukweli. Ukiwa mkweli unakuwa ni mtu mzuri kwa Allah, unakuwa ni mtu mzuri kwa watu, watu watakusifia, watu watakusema vyema kwa sababu ya ukweli wako. Lakini pia ni sababu ya wewe kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Wa iyyakum walkadhiba, Mtume alayhi salam akasema, ole wenu, tahadharini na kusema uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwani kusema uongo kunamfanya mtu awe muovu. Kusema uongo kunamfanya mtu awe muovu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kunamfanya mtu awe ni mbaya, aonekane ni mbaya kwa watu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uovu unamfanya mtu aingie motoni. Mtu akishakuwa ni muovu, hii ni sababu mojawapo ya kuingia kwake motoni. Wa na'udhu billahi minan nar. Hii ni hadithi moja ambayo inaelezea fadhila, ubora na umuhimu wa kusema ukweli katika maneno yetu, katika imani zetu na katika matendo yetu, ya kwamba ni sababu ya kusalimika na moto wa Jahannam na kuingia katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min ibadihi as-salihin min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.